Celestine,
Halo, tunakusikia Fatma, endelea.
asante sana. Na nataka kukuambieni kwamba nikikuoneni mnavyo kuwa na kung'ang'ania haki zetu na demokrasia, mnanipa moyo sana sana sana, na nimefurahi hii inatoka kwa wanawake, kwa sababu ninataka kusema maneno machache tu kuhusu demokrasia na wanawake. Kwenye mfumo dume wanawake hatuna nafasi kubwa sana. Demokrasia ndio inatupa nafasi. Nataka tuelewe kitu kimoja. Ukitizama nchi zenye demokrasia pana, unakuta wanawake wanapata nafasi kuingia kwenye madaraka, kuingia kwenye nafasi za uwaziri, waziri mkuu, kwenye bunge. Tukitizama tuseme nchi kama New Zealand, nchi kama Finland, unaona kwamba wanawake wapo kwenye nafasi za kuongoza nchi. Na hii inaletwa kwa sababu ya demokrasia. Bila ya demokrasia tutakuwa tunachaguliwa, tunapewa crumbs na wanaume, na sio kwamba tutachaguliwa na wananchi. Kwa hivyo tuendelee kugombania demokrasia, kwa sababu demokrasia ndiyo itatupa sisi uwezo wa kuingia kwenye mfumo wa leadership, wa uongozi, na kuweza kubadilisha nchi ili nchi na sheria za nchi ziweze kuchukua mawazo ya wanawake. Kwa muda mrefu sana wanawake tumebakishwa nyuma, tumebakishwa kwenye jikoni, tumebakishwa nyumbani. Sio mahali pabaya pa kuwepo jikoni na nyumbani, lakini pia tuna haki kuingia kwenye mfumo wa kuendesha nchi ili tubadilishe nchi iwe nchi ya haki, ya uhuru, nchi iliyokuwa inaweza kuchukua mawazo ya wananchi wote, hususan wananchi waliokuwa wako kwenye nje ya mfumo. Kwa hivyo tuendelee kupigania. Sasa tutafika vipi hapo? Demokrasia tunaweza kuikuta kwenye karatasi kama ilivyo sasa hivi, lakini nakumbuka wa Afrika Kusini walivyokuwa wanagombania uhuru, walikuwa wanasema one man one vote. Na sisi tuseme one woman one vote. Ina maana kwamba kila kura yetu ihesabiwe, sote tuwe na haki ya kupiga kura, sote tuwe na haki ya kura yetu kuhesabiwa, na tuweze ili sauti zetu ziweze kusikilizwa kupitia njia ya sanduku za kura. Sanduku za kura sasa zinawekwa na nani? Zinawekwa na Tume ya Uchaguzi. Na tumeona mwaka huu uliopita uchaguzi mkuu, tume walivyoharibu uchaguzi. Na nasema hivyo wazi, Tume ya Uchaguzi ya Tanzania imechafua uchaguzi. Imeanza mbali sana kwenye huu uchafuzi. Ilianza kwa kwanza kutoa technical knockout kwa watu wengi mno waliokuwa wanataka kupigania kuchukua hizi nafasi hususan za ubunge, za udiwani, na wote waliopewa technical knockouts walikuwa wana vyama vya siasa upinzani. Tume ilikuwa inawatoa hawa wasiingie kwenye mchakato wa uchaguzi CCM bila kupata upinzani wowote. Kwa hivyo walivyoanza hapo, ulikuwa unaona kabisa walikuwa wana favor upande mmoja, bila ya kutizama matakwa ya kikatiba na matakwa ya wananchi, na bila kuwapa wananchi haki ya kuchagua watu wanaowataka wao. Wamewalazimisha wananchi wengi nchi hii kuchukua kuwa represented, kuwakilishwa na watu waliokuwa hawajapigiwa kura. This is not acceptable in a country in which we go to the polls only once every 5 years. So it is important for us to tell Tume ya Uchaguzi, you were wrong and never to repeat that again. Sasa tunaweza kuiamini tume hii ya uchaguzi? No, I'm afraid we cannot have imani na tume hii ya uchaguzi. Kwa nini? Kwa sababu ni tume iliyokuwa imechaguliwa kwanza na rais, na msidhani kwamba imechaguliwa na Rais Magufuli ndio itakuwa mwisho. No, kwa sababu hii tume itakuja kuchaguliwa tena na Rais Samia Suluhu Hassan, na ataweka watu anawataka yeye kwenye hii tume. Atamweka chairman wa tume anamtaka yeye, mkurugenzi atamweka anamtaka yeye. Kwa hivyo tusubiri wakati huo, na atabadilisha hiyo tume. Baada ya hapo, wakurugenzi wote wa hawa madeds, madas ndio wasimamizi wa uchaguzi, na nyote mnajua umuhimu wa wasimamizi wa uchaguzi. Lakini hawa madas na maded wote wamechaguliwa na rais, na wengi wao tunajua ni wana CCM, na japo kuwa wanaapa kwamba sio wana CCM tena, sio watu wanaweza kuaminika kuendesha uchaguzi wa hii nchi, kwa sababu ukishakula haramu wewe ni haramu tu, umefanya uharamu. Huwezi ukawa mwana CCM halafu ukaenda kula kiapo kusema nitatenda haki kama msimamizi wa uchaguzi kwa sababu mimi nimeacha kuwa mwana CCM. Hakuna mtu atakuamini tena. Kwa hivyo, kwa maoni yangu, kama hii tume ya uchaguzi inaendelea hivi hivi, hatutopata uchaguzi wa haki na uhuru, na sisi kama wanawake hatutopata uwezo wa kusimama kwenye uchaguzi bila ya hofu, bila ya vitisho, bila ya kuhangaishwa. Tunataka tufike mahali ambapo tunaweza kuiamini tume yetu kuhesabu kura zetu bila ya hata kuwa na msimamizi au mwakilishi kutoka vyama vya siasa. Mpaka tufike wakati huo, hatuwezi kuiamini hii tume, kwa sababu vitendo walivyofanya mwaka 2020 ni vitendo vya aibu, vitendo vimevitia nchi yetu kwenye hali ya sintofahamu ya kisiasa, na hii tume lazima ibadilike kabla, na mfumo wake lazima ubadilike kabla ya mwaka 2025. Kusema la haki, Tume ya Uchaguzi ya Tanzania ni tume iliyotutia nchi kwenye matata sana, na ni tume iliyotutia aibu. Tuikatae na tukatae huo mfumo. Na kutakieni mkutano mwema. Nafurahi sana mkienda jogging kukumbusha watu kwamba tunataka tume huru, na hamko peke yenu, Tuko pamoja kabisa kwenye hili swali. Asanteni sana. Asante. Asanteni sana. I wish you all a wonderful evening. Mwah.
Asante sana Fatma, tunakushukuru sana. Jamani, raha si raha. Raha si raha.